Baba yako wapi?
Awe.
Fariki.
Amefariki?
Where is your dad?
Una laana.
You have a curse.
Umelaaniwa.
You are cursed.
Saidie baba.
Eh?
Saidie baba.
Umelaaniwa sasa sinakwambia ukweli.
You are cursed. I'm telling you the truth first.
Wacha kulaumu watu.
Stop blaming people.
Ndio baba.
Wacha kulaumu
Stop
Watu.
kwa sababu kinachokutafuna
blaming people because what consumes
Ndio.
ni kwa sababu familia yenu haikupendwa.
you gradually, it's because your family was never
Ndio baba.
Wa mama yako, familia yenu yote ilionekana hawana maana yote.
loved. Your mother, the whole family was seen.
Ndio baba.
They have no any good.
Na kwa sababu hiyo wakaongea maneno machungu kwenye boma husika
And because of that, they spoke bitter words unto certain
Ndio baba.
yasiyofaa.
family that are
Ndio.
Hakuna hata mtoto mmoja mwenye amani.
not good. There is no even one child that has
Ni kweli baba.
Sasa siuache kulaumu watu.
peace. Stop blaming people then.
Lazima Mungu akutetee kama utakuwa tayari kujitenga na mambo mabaya.
God must fight for you if you be ready to separate yourself from bad things.
Lazima Mungu atokee kwako kama utakuwa tayari.
God must appear unto you if you're ready to separate yourself from bad things.
Eh? Ndoto unazoziota
The dreams that you have
Ndio baba.
zitakoma leo
will cease today
Amina baba.
kama utalielewa.
if you will understand me.
Amina baba.
Na kulielewa maana yake
And
Ndio.
uwe tayari kusamehe.
understanding me means you must be ready to forgive.
Ndio baba.
Huh?
Uwe tayari
Samehe.
You must be ready to forgive.
kusamehe. Kwa sababu bomu limetengenezwa uliko toka, ili Mungu apite akusafishe.
Because the bomb was created from your origin. So as God can purify you, you must forgive.
Unajua mimi nawaambiaga watu kufanyiwa ubaya sio shida.
You know, I always tell people, to be done unto evil is not bad.
Matokeo ya wewe kufanyiwa ubaya ndio tatizo kubwa.
The result of that evil is bad.
Ndio tatizo.
The result of that evil, when you conquer that, it's very
Ukiyaweza hayo ni rahisi kuvishinda vingi. Hebu sema Bwana Yesu nisaidie.
Say, Lord Jesus, help me.
Rudi kaburini.
Deliverance is taking place.
Nafsi yako naing'oa kwenye mwili wake. In Jesus name. Pastor, muombe sala ya toba huyu.